Mwanamume mmoja anakabiliwa na mashtaka ya kumshambulia na kumjeruhi mpenzi wake Peris Njambi nyumbani kwao katika mtaa wa Runda hapa Nairobi.
Walikutana katika mitandao ya kijamii na jumbe zao za kila siku kwenye Facebook zikanogesha uhusiano kati yao. Chambilecho wahenga akipenda chongo huita kengeza, ndiyo hali ambayo Peris Njambi alikuwa ndani kwa muda wa miaka 2.
He promised me so much. Well, I promised him the same. Well, see where we are.
Na hii leo katika mahakama ya Kiambu, aliyekuwa mpenzi wake raia wa Uingereza alifikishwa mahakamani kwa mashtaka ya kumshambulia na kumjeruhi Njambi. Mapenzi kati ya wawili hawa yakazama. Njambi anadai kuwa biashara walioanza kwa pamoja mwaka mmoja uliopita ndio chanzo cha doa katika penzi lao.
I can say I've been a slave. Yeah. Emotional torture, assaults, belittling, threats. In fact, I'm a 50% shareholder and everybody thinks I'm his secretary.
Mzozano kati ya Steve White na Peris Njambi umeishia kotini na kuvunja uhusiano wao wa kimapenzi na kudaiwa kusambaratisha shughuli katika kampuni ya Durian Properties ambayo Njambi anasema ilikuwa imestawi.
The company is not operational right now. So, in short, we have lost everything. Be released on bond of Kenya shillings.
Kesi hiyo itasikizwa tarehe 22 Julai huku mshukiwa akiachiliwa kwa dhamana ya shilingi 100,000 na mdhamini wa kiwango sawia na hicho. Steve Shitera, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kiambu.